Kwa hiyo nimeona kwamba bado mmeendelea kukeep ile spirit ya maonyesho mazuri, kuonekana nyinyi kwamba ndio kinara wa maonyesho ya Nane Nane hapa Tanzania. Lakini niwashukuru wadau wote. Kwa kweli ukiangalia maandalizi hasa katika sekta ya kilimo na mifugo kwa mwaka huu na hasa jinsi gani kupeleka elimu kwa wakulima imekuwa kubwa sana. Katika hili muelewe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha awamu yake ya awamu ya sita amejipambanua kufanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya kilimo na sekta ya mifugo. Imani yangu kinachotokea hapa leo hii kinaenda sambamba na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wakulima wa Tanzania wanawezeshwa kimaarifa na vitendea kazi katika kuhakikisha kilimo hichi kinakuwa kikubwa zaidi. Ombi langu kubwa ni kwa Watanzania wote, lazima tutunze mazingira. Swala zima la kilimo chetu, hatuwezi kuwa na kilimo ambacho kitakuwa sahihi zaidi kama tutakuwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Eleweni kwamba ukame unapotokea na hasa katika maeneo mbalimbali utasababisha hata kilimo chetu kinachotegemea mvua kisiweze kupata manufaa makubwa. Lakini hali kadhalika katika upande wa maji, endapo mito yetu itashindwa kutiririka kutokana na uharibifu wa mazingira, hata kilimo cha umwagiliaji tutakuwa hatuwezi kufikia malengo ambayo uwekezaji mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 214 hivi sasa zimeelekezwa kwa ajili ya utengenezaji wa malambo makubwa karibuni 114 ndani ya Tanzania. Bila kuwa na maji ya kutosha, hatuwezi kuwa na kilimo cha umwagiliaji.
Mwitikio ni mkubwa sana, watu wanafika, wanapima, wanajieleza shida walizonazo. Kwa hapa katika hema yetu kuna wataalamu mbalimbali, kuna madaktari, kuna wauguzi, kuna watu wa maabara, kuna watu wa mazoezi tiba. Kwa kila fani tumejaribu kuileta mahali hapa kuwafikishia wananchi huduma kwa ukaribu, kwa sababu wakati mwingine kutokana na hali yetu ya kipato kama Watanzania hatuna fedha. Kwa mpaka mtu afike hospitali tayari ameshateseka na ameumwa sana. Kwa sisi tuko hapa watu waweze kupata ushauri, waweze kupata huduma kiwepesi, na huduma za hapa zote zinatolewa pasipo gharama yoyote. Kwa tunaendelea kuwakaribisha wananchi ambao bado hawajapata nafasi ya kufika mahali hapa, basi wakaribie, wasiogope. Waje kuuliza, waje washauriwe, na vipimo vidogo vidogo vinafanyika mahali hapa.
Wakulima wanapatwa na changamoto, ikiwepo changamoto ya kwanza ni changamoto ya kusumbuliwa na wadudu aina ya fall armyworm ambao wanawasumbua wadudu mpaka wakulima wanatumia viuatilifu mpaka kufikia hatua ya kuunguza mahindi. Hizo ni changamoto ambazo wakulima wetu wanapata. Lakini tunawashauri wakulima watumie viuatilifu ambavyo vimethibitishwa, vinaweza kumnock huyu mdudu kiuangalifu kabisa na bila kuunguza mazao yao, kama watachanganya viuatilifu hivyo kwa usahihi. Washauri wakulima wetu kutumia mbegu zetu aina ya Pannar na Pioneer, maana ni mbegu za uhakika zinazovumilia ukame na zinazofaa nyanda tofauti tofauti, zinaweza kuwaondolea wakulima njaa na kuwaongezea kipato.